Esther, watu hubadilika polepole polepole. Sioni haja mimi kukushawishi wewe umsamehe, isipokuwa nimekuja hapa kuleta ujumbe ambao nimeagizwa kuuleta, nami nimeufikisha kama nilivyoambiwa kufikisha kwako.
Kwa hiyo unaamini bado anastahili kusamehewa, wakati nyuma ya panzia unamjua vizuri Bryson, huruka zake na tabia zake.
Unajua Esther, nafasi haionekani kirahisi, lakini hata mtu mbaya anaweza akawa sehemu ndogo ya nafasi ya kujifunza. Lakini si kazi yangu mimi kumwondolea lawama ambazo zipo wewe kwenye kichwa chako, lakini ni kumrejeshea heshima kama utaamua kumrejeshea pia.
Sunborn, kama wewe ndio ungekuwa umefanya hayo makosa aliyofanya Bryson, ungekuja kusema nini?
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Ningesema samahani, niliumia na nikakuumiza, lakini nisingekusumbua kabla ya kuwa tayari kusikia jibu lako. Nimekuja kumwambia msamaha Bryson, sio sehemu ya kukusumbua, japo na mimi pia ni sehemu ya kusema sasa naomba unisamehe, kwa sababu inawezekana haukuwa muda rasmi wa kumsamehe, lakini kwa shinikizo na maneno yangu basi ukawa sehemu ya kuvua joho la kisasi na kukunjua moyo wako upya kwake. Na ikitokea umeamua kumsikiliza tena, basi usifanye kwa sababu mimi nimesema, fanya kwa sababu moyo wako uko tayari kumsikiliza tena Bryson.
Nimekuelewa Sunborn, lakini kuhusu Bryson tutaongea wawili. Wewe usiumize sana moyo wako.
Asante sana kwa kunisikiliza Esther. Ningetamani kila mwanamke angekuwa na busara ya aina yako.
Na ningetamani kila mwanaume awe na utulivu wako. Njia yako ni ya tofauti sana Sunborn.
Sawa, tutaona wakati mwingine.
Sawa.
Maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri, nikulinde usijue. Oh.
Unajua sina haja ya kuongea vitu vingi sana, lakini nadhani ingependeza zaidi kama kawaida yetu. Vile vile naomba tukutane pale Kibubwa Road. Utanikuta chumbani, chumba namba 8. Haina shaka ulikosa penzi lako ni sawa sawa na kukosa kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Ila ningependa usije umevaa madela yako. Ningependa uje na sketi zako za tambi. Ngazi. Na inavuja maji. Nafikiri nitapata tiles kutoka Kidubu Hardware, zile ambazo ni za pinki. Ndiyo shangazi.
Brai, wewe ndio ulikuwa unaongea maneno? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na shangazi. Nilikuwa namchezea scene ya ile movie ya Kidubwa Lodge. Si unajua ile ni romantic sana.
Acha uongo Bryson. Nimekusikia vizuri tu. Mara ulikuwa unaongea room namba 8, mara sketi za tambi, mara tiles za pinki. Haya yote ulikuwa unamwambia shangazi?
Usiwaze bana kuhusu Kidubwa Lodge. Nilikuwa nazungumza tu na shangazi. Kama uniamini, naomba twende wote wawili ili ukathibitishe. Ila tukifika sina pesa ya kulipia room namba 8. Labda room namba 2.
Brian, uongo wako ni wa vichekesho, lakini mimi moyo wangu haucheki.
Hata unaona vipi, huwezi kuzuia starehe zangu. Leo lazima nikaenjoy na mtoto Mary. Mimi ndio mdudu, lazima nikamwashe mtu. Na nadhani muda ushakaribia.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama.
Nancy alienda bila kusema neno, na kila mtu ana akti kama kawaida. Yule binti wa Brai Esther hadi sasa sijui ni nani, na hakuna anayejali kueleza. Lakini ukweli hauna mwenyewe, kila mtu anajificha kwenye kivuli chake. Siku zote nilifikiri najua watu niliokuwa nao, lakini sasa naona kivuli kinakuwa na majibu zaidi kuliko vichwa vilivyocheka.
La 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 la. Mungu usiniache peke yangu, siwezi. Mungu, la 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 la. Mungu usiniache peke yangu, siwezi. Mungu usiniache peke yangu, siwezi. Nishike mimi, sina mama, sina baba, na kutu.
Sani, naomba urudi. Nimejaribu kujituliza, lakini moyo wangu uko wazi sasa. Nahisi kama sina mtu wa kuongea naye isipokuwa ni wewe tu, Sunboy.
Niko njiani Angel. Nakuja. Nisubiri hapo. Tutasema taratibu bila pressure.
Asante. Sitaki kuongea mengi kwenye simu. Najua ukifika utanisikia.
Wakati mwingine kusikiliza ni tiba zaidi ya kujibu. Nipo kwa ajili yako Angel.
Sawa.
Kimya kimya na kuangalia, kimya kimya naumia, kimya kimya natamani niwe sauti ya moyo wako.
Siri, siri, siri.
Siri, siri, siri.
Nakuona ukicheka, macho yako yanalia, unaishi na maumivu yanayojificha kwenye tabasamu. Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa
Sana. Nimeshindwa tena. Nimeshindwa kuvumilia. Leo Bryson ameenda na mwanamke mwingine gesti. Nimesikia kwa masikio yangu mawili akiongea, akimwita baby mbele ya moyo wangu.
Pole. Pole sana Angel. Najua umeumia na maumivu si lale mama, lakini ndoa si sinema ya furaha peke yake. Ndoa ina nyakati mbili, wakati wa furaha na wakati wa maumivu, na vyote natakiwa uvumilie hivyo. Sawa mama?
Lakini kwa nini? Kwa nini Brian hajakuwa kama wewe? Kwa nini asiwe na utu kama wako? Kwa nini ananiumiza? Kwa nini?
Angel, sio kila mwanaume anaweza kuona sehemu ambapo mwenzake anapoumia, japo wengine wanaona lakini wanapuuza, hawajali. Umeumia ni kweli, lakini tafadhali usiruhusu hasira ikavuka heshima yako Angel.
Nimempa kila kitu Bryson, muda wangu, mwili wangu, moyo wangu, afu leo ananipiga kisu mgongoni.
Angel, moyo ukianza kuchoka unaweza kufanya maamuzi mabaya ya kujeruhi zaidi. Subiri, zungumza naye taratibu. Wakati mwingine wanaume tunaelewa zaidi tunapoona kimya chako kimebeba maumivu.
Nimeona twakuja pamoja,
Naomba utulie Angel.
macho yako yaangaza giza, kila jambo linaposhuka chini, moyo wangu uelekea kweli,
Asante kwa sauti ya akili.
Kiwa moyo wangu umechoka.
Usijali Angel. Nafanya yote kwa sababu najua moyo wa mwanamke uliopenda kwa dhati. Najua thamani yake. Sawa. Tunaweza kukaa pale.
Moyo wangu umejivika kwako, katika upendo hatutakuwa mbali. Kila tukio linapoenda mbele, mimi wako daima na milele. Lele. Tulianza kama upepo mwepesi, lakini sasa twahitaji kuwa pamoja. Na ingawa hatujui kesho itatufikisha wapi, nashikilia mikono yako, hatutakufa moyo. Bila wewe dunia yangu iko giza. Ishara za upendo zinanifanya nikufikirie. Unavyonichekea moyo wangu hunyanyuka.
Bryson?
Bryson bwana.
Mimi mwenyewe nimetokewa kuvutiwa sana na wewe Mary. Nakupenda sana.
Ni mwanaume wa kipekee sana. Sijawahi kuona mwanaume kama wewe.
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako.
Kimya kimya,
nipishe niguse moyo wako.
Kimya kimya kimya,
niwe sauti yako unaponyamazishwa.
Kimya kimya kimya,
nikupende hadi mwisho hata kwa siri.
Kimya kimya,
moyo wangu unakuita. Ah, ah, ah. Siri sirini,
moyo wangu unakulilia.
Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa.